Hedhi ni damu ya afya, lazima uipate kila mwezi. Ikiwa lile yai limeaguliwa mwezi ule, basi utakosa hedhi yako, utaanza kujishuku, mbona mimi mwezi huu sijapata damu? Mbio utapiga simu, na nini Sister Asya? Ndo tukupime mikojo. Tukipima mikojo tutaona kijiti kina mistari miwili, tutakwambia mabruk, wewe ni mjamzito. Ikiwa ni ya halali utafurahi, lakini ukwenda umetezateza na boyfriend amekufanyia sijui nini brushing na nini na nini, ukashika mimba. And that is what is happening. Kwani mimi nafanya kazi for the last 42 years. Mimi kazi yangu nafanya kazi na mwanamke. I know a lot of things what are happening. Ah, mimi sijalala na mwanamume, kumbe ushashika mimba. Umeshika mimba ilhali hujalala na mwanamume. Hapa ndio mi I want to hit the nail on the head. Ntawapa ustadha. Sijalala na mwanamume, haki ya Mungu, tena washika mbingu kwa mikono na sijui kidevu changu na kupiga mswahafu konde. Hayo yote hayamaanishi chochote. The fact is that you played around. Kijitembe moja cha mbegu kikakuingia wewe kwenye nafsi yako, na leo ilikuwa ndio siku yako ya wewe lile yai kuwa kwenye fallopian tube, ndio ukaagua mimba, ukapata mimba. Kwa hivyo prevention is better than cure. Let's prevent playing around ikiwa sisi ni wasichana bado. Ikiwa umeolewa waweza kufanya vyovyote utakavyo, maanake hata yule mtoto akipatikana ni wa halali. Ndio tumekuja tumeona tamthilia hapa, wamdhulumu vipi mtoto wewe? Umempata kwa haramu na umemnyima mirathi, umemnyima mambo mengi, hana jina la baba, hana kutoa idhini. Mtoto wa kike huwezi kumtolea idhini kama baba wewe si wako wa halali na mambo kama hayo. Ikiwa damu ime, yani yai limeaguliwa, hutopata damu for the rest 9 months. Kwa nini? Hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa. Ile damu yako iliyokuwa ikipasuka sasa ndio chakula cha yule mtoto aliyoko kwenye kizazi. Atakuwa kwa ile damu mpaka afike 40 weeks ama 37 weeks ama 38 weeks ama whichever weeks Mwenyezi Mungu alomjalia kuja duniani.